Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mtu mmoja ambaye hakufahamika jina lake mara moja leo amenusurika kifo baada ya kugongwa na lori lenye namba za usajili T298 CWM katika barabara ya Senga huko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo wamedai kwamba imesababishwa na dereva wa lori ambaye alikuwa akiendesha kwa mwendo kasi na hivyo kushindwa kumkwepa mwenda kwa miguu ambaye alikuwa anavuka barabara.
Katika ajali kwa kweli, katika maoni yangu ni kwamba kidogo kidogo yani tuangalie namna ya kupita barabarani, kwa sababu kama huyu inasemekana kwamba alikuwa ametokea huku anapita huku, sasa akataka kuingia huku ghafla akakutana na gari, mwenye gari akashindwa namna ya kufanya, ndo akapita naye bahati mbaya.
Bana, nimeshuhudia ajali moja mbaya sana. Jamaa wa miguu alikuwa anatembea na wafuso alikuwa spidi sana, na mwenye makosa nadhani ni jamaa wa fuso, sababu kamgongea pembeni kabisa huko. Kamgongea pembeni kabisa. Jamaa alikuwa anatembea tu kwa mguu kidogo dogo. Jamaa alikuwa spidi, jamaa wa fuso.
Imetokea huyu jamaa katokea kumbia hata mimi kumaanisha mimi sio alikuwa anakimbia nini, anataka kumkwepa temba kaingia huko kuna gari kashinda kutoka huko. Yaani kaja ghafla tu shanga mtu hapo. Alikuwa shaka kupolaka akakimbia tu, sio akimbia nini.
Kwa hiyo mnafanya jitihada gani hapa?
Hapo tunasubiri baadaye tumchukue tuende naye hospitali mara moja hapa. Bingine hazipatikani.
Tuendelee na Kurasa. Mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP umeitaka serikali kulipa kipaumbele suala la huduma za jamii katika bajeti yake ya fedha ya mwaka 2016-2017 kwa kuwaboreshea zaidi wananchi upatikanaji wa huduma bora za afya. Afisa mipango, utafiti na uchambuzi kutoka TGNP Bwana Alphonse Stima ameiambia Kurasa leo kwamba ili kuendana na kasi ya uchumi wa viwanda ni lazima wananchi wawe na afya bora ambayo itawezesha kufanya kazi kwa bidii zaidi.
Kuzalisha vya kutosha. Kama nguvu kazi itakuwa haina afya, nguvu kazi, wafanyakazi ni wagonjwa, sidhani kama unaweza kupata nguvu kazi ya kutosha kwenye viwanda. Kwa lazima serikali iliangalia ili kwamba kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, lazima tuhakikishe kwamba huduma za jamii zinapatiwa uzito wake ili ya kuhakikisha uhakika wa kupata nguvu kazi ya kutosha iliyo na afya bora.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto nchini Tanzania WLAC kimesema kila siku kinapokea kesi 30 zinazotokana na wanawake walio kwenye ndoa kulalamikia vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo vipigo kutoka kwa waume zao. Akizungumza na Kurasa leo, mkurugenzi wa WLAC Bi Theodosia Muhulo ametaja sababu nyingine inayochangia wanawake hao kuomba msaada wa kisheria wa kutaka kutoka katika ndoa zao kuwa ni pamoja na mwanaume kumtelekeza mwanamke wake na watoto bila ya kuwahudumia.
Ishwa akarudi, ndo baadaye anaamua sasa kwenda mahakamani. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba katika swala hizi masuala ya ndoa ni swala ambalo sio tu mwanamke mara moja inatokea na anakuja anasema anaenda mahakamani. Wanakuwa wamepitia kwenye ukatili wa kijinsia wa kutosha, yani kwa muda mrefu, au wamepitia matatizo kama hayo ya kutokutunzwa na waume zao kwa muda mrefu. Wengine pia ni manyanyaso gubu, pia wengi wanakuja wanalalamika. Wanaume pia wanakuwa wanawafanyia hivyo, wanakuta wananyanyasa mama na watoto, vipigo wote kwa mama na watoto. Kwa hiyo mama mpaka baadaye anaamua kutoka kwenye ndoa yake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na